Tukisoma neno la Mungu, Biblia yangu inaniambia, basi nasema enendeni kwa Roho, kwa maana hamtoweza kuzitimiza tamaa za mwili. Unaweza ukawa unajiuliza, huyu mtumishi ana maana gani? Au andiko hili lina maana gani? Au kwa namna gani ninaweza kuenenda kwa Roho? Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, hii miili tunayoiona ina ukomo wake. Hii miili inapita, ni kama majani. Majani kama tunavyoyajua yanavyozaliwa katika tawi la miti. Majani huwa yanazaliwa, yanamea, na mwisho wa siku yananyauka, yanapuputika. Lakini kuna kitu kinachoitwa roho. Roho yako wewe haifi, imeumbiwa milele. Mtu anayenisikiliza, kuna siku utakuja kukumbuka haya ninayokwambia. Kwa nini nakwambia tuenende katika roho? Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo, tunaona Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Wewe ni sura na mfano wa Mungu. Unaweza ukajiuliza swali, kama mimi nimeumbwa kwa sura na mfano na Mungu, kwa nini sifanani na jirani yangu? Ukiniangalia sura yangu mimi sifanani na huyu mtumishi, lakini tambua Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24, neno la Mungu linasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kama Mungu ni roho, jua ya kwamba Mungu ni roho na wewe mwenyewe asili yako ni roho. Wewe sio mwili. Ndio maana neno la Mungu linakwambia, nasema enendeni kwa roho, kwa sababu Mungu ni roho. Mtu yeyote afuataye mwili hawezi kufuata roho. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2, neno la Mungu linakwambia Bwana Mungu akampulizia mwanadamu pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Ile nafsi hai ni mtu halisi. Mungu anapozungumza na wewe, anazungumza kwa habari ya maisha yako ya ndani, yaani nafsi yako. Huu mwili ni kama nguo. Unyakuo ukija, utatoka nje ya mwili kana kwamba mtu ambaye anavua nguo. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, hii dunia tunayoishi inapita, dunia inapita. Unaweza ukaona tumekosa kazi za kufanya, lakini sikiliza nikwambie, lazima utenge muda wa kukutana na Mungu. Unaambiwa uenende katika roho. Roho ni ile pumzi ya uhai ambayo ameweka Mungu ndani ya mwanadamu. Mungu alipopuliza pumzi, ile pumzi ya uhai ni roho, lakini ile roho ilivyoingia ndani ya mwili, mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo ule uhai wa mwanadamu unapatikana katika nafsi, na hiyo ule uhai ambao uko ndani ya nafsi, nyuma yake kuna roho. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, kuna siri kubwa katika kifo. Huwezi jua kesho yako, mtu wa Mungu. Huwezi jua maisha yako. Mwanadamu maisha yake yana kikomo. Duniani tunapoishi, tunaishi kwa muda tu. Majira haya sio majira ya kuchezea. Unyakuo uko malangoni. Yesu anakuja kulichukua kanisa. Mwanadamu, wewe ujue wewe ni nafsi yenye roho inayoishi ndani ya mwili. Mwili wako ni kama nyumba, ni kama vile nyumba. Niliposoma ufunuo huo, ndipo nilipata kuelewa ya kwamba hii miili yetu kama ni kama nyumba. Kuna ambao wamebarikiwa magorofa, kuna ambao wamebarikiwa nyumba ndogo, wengine wana nyumba za matope. Hivyo hivyo katika miili yetu kuna ambao ni warefu, kuna ambao ni wafupi, kuna ambao ni weupe, ni weusi. Tofauti ni katika hii miili, lakini roho zetu zinafanana na Mungu. Na neno la Mungu kwa nini linakwambia? Nasema enendeni kwa roho. Kwa sababu gani? Roho imeumbiwa kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu, na roho ndiyo inayoiongoza mwili ufanye nini. Jambo lolote ambalo unalifanya katika roho, huwa matokeo yake yanadhihirika kwa jinsi ya mwili. Roho na mwili vina tabia moja. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, mwili unatamani kufanya mapenzi yake kwa wenyewe, Mwili utatamani kuvaa vizuri, mwili utatamani kujipamba, mwili utatamani kula vizuri, lakini roho inatamani uzima milele, ambacho cho kitu cha kwa mwili hakiwezekani. Mwili nia yake ni mauti, nia ya mwili ni mauti, mtu wa Mungu. Ndio maana unaambiwa ifatishe roho. Kama mwili na roho vinashindana, hata ninyi hamwezi kufanya mnayoyataka.